Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na waziri huyu ni waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, au sio? Ya Dorothy Gwajima. Huyu bwana ameweza kufikishiwa swala zima la sakata ambalo linaendelea kati ya Hamisa Mobetto, Diamond Platnumz pamoja na mtoto wao ambaye ni DYLAN. Umenipata vizuri eh? Siku ya jana tuliweza kuona jinsi ambavyo mambo yalikuwa, Mange Kimambi alivyowasha moto, na mimi nilijitahidi kwelikweli kuhakikisha kwamba unapata kila kitu ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa waziri muhusika wa yale mambo, kwa sababu kuna mtoto pale, kuna mwanamke pale, akafikishiwa hayo mambo kwa sababu huyu ni waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum. Sasa kwa amefikishiwa hilo swala kwamba bwana kama vipi afanye kila jitihada ili aweze kumsaidia yule mtoto, kwa sababu mtoto bwana akikua akakuta huu mzozo ambao unaendelea utamuaffect, utamuasili. Lakini pia akaombwa kama vipi amsaidie Hamisa kumfanya Diamond Platnumz akapime DNA kwa mara nyingine tena ili kuweza kukilia hayo maswala. Unaona bwana. Sasa yeye aliposti tu hapa posti yake kuhusiana na darasa la 4, walikuwa wakifanya mtihani siku ya jana. So akasema kila la heri watoto wetu darasa la 4, si ndo anahusika na mambo ya watoto na vitu kama hivyo. So anasema kila la heri watoto wetu na kuandika pale, akawatakia pale heri katika mtihani wao. Sasa kuna mtu hapa ambaye anajiita Hairat Queen amekuja na kumwambia hivi, wewe waziri si ndo mwenye dhamana ya kulinda watoto? Hichi kinachoendelea kwa DYLAN kunyanyasika mitandaoni uoni? Why unashindwa kutatua huu mzozo? Muite Diamond kwa muda wake, Hamisa kwa muda wake, uonge nao kama DNA ifanyike ili mtoto aache kunyanyasika mitandaoni. Why kama uoni mtoto anaharibika kisaikolojia? Unaona bwana. So huyu hapa amemwambia hivyo Dorothy Gwajima. Dorothy Gwajima akaja akamjibu huyu kwa kumwambia kwamba Kairat Queen, hujambo? Mama yetu huyu anasema hujambo, unahitaji huduma za stawi tukusogezee karibu na jamii, kwamba anasema kwamba unajua huduma za ustawi tumekusogezea karibu na jamii kama zilivyosogezwa huduma zingine zote kama vile elimu, afya na kuendelea. Hivyo basi hawa wazazi kama wana mgogoro wowote, mahala sahihi sio mitandaoni, bali ni kwenye huduma za ustawi wa jamii, halmashauri au mkoa au kituo chochote cha polisi karibu nao, dawati la jinsia. Lakini pia tuna namba ya dharura ambayo ni 116 116, zote kuhusu masuala hayo ya watoto, dharura zote kuhusu masuala hayo ya watoto na jamii. So kama wana mgogoro, manake mtu apige hiyo namba au aende kituo cha polisi chochote, dawati la jinsia, huduma za ustawi wa jamii, halmashauri au mkoa. Huyu akaja akasema pia kwamba Diamond Platnumz inabidi bwana aache haya masuala ya kumabuse yule mtoto. Anasema kwamba huyu hapa akaja akasema kwamba hili jambo lilipofika halistahili kabisa ustawi, linahitaji uungwana, uungwana wako Gwajima. Anasema kwa sababu sio mambo ya child support, ni mambo ya watu kuona mtoto ananyanyasika mitandaoni, sio kupiga namba 116 wala 1117. Ni busara itumike kwa wazazi wa huyo mtoto ni watu maarufu. Naona bwana. So huyu hapa anasema Dorothy Gwajima, hili swala lilipofika halihitaji ustawi, linahitaji uungwana wako, maana ni mambo, sio mambo ya child support, bali ni watu kuona mtoto ananyanyasika mitandaoni, so anahitaji msaada. Yakaja akasema sio kwamba viongozi hawajui, kwa sababu Monde anakula na wakubwa. Hii issue haiwezi.
Kutatuliwa kwa uharaka huo, japo anajua ni kosa kubwa sana. Alafu kingine, mbona haya mambo jamani yakitokea kwa watoto wengine halichukui hata muda. Anasema wewe fuatilia tu utagundua. Unaona bwana. So huyu hapa anasema ni kwa sababu Diamond Platnumz anakula na watu wakubwa, kwa hiyo hili jambo kutaturika haliwezi kutaturika kwa uharaka huo. Japo Dorothy Gwajima anajua ni kosa. Dorothy akaja akamjibu huyu kwa kumwambia sio kweli, mwenyewe kulalamika kuhusu mwenye haki ya mwenye kulalamika kuhusu haki yoyote inayogusa mtoto au mgogoro wa kijinsia, anasema sio kweli, mwenye kulalamika kuhusu haki yoyote inayogusa mtoto au mgogoro wa kijinsia, wote mlango ni kupitia kwenye dawati la kijinsia, ni kupitia dawati la jinsia ambapo afisa ustawi atafungua jalada na kuchukua maelezo. Wazazi wote wataitwa na kusikilizwa. Hapo sasa iwapo kuna mmoja anaona haki haitendeki, tunampa hadi wanasheria wa msaada. Sasa tusipofuata mifumo hiyo, kazi itatimiaje? Anasema kwamba hebu nisaidieni nami niko hapa nielimisheni. Unaona bwana. So huyu hapa Dorothy Gwajima anasema kila mmoja mwenye tatizo kama hilo kuna utaratibu ambao unatakiwa ufuatwe. Unaona bwana, kuna utaratibu ambao unatakiwa ufuatwe. So kama watu hawatafata mfumo, je, yeye atawasaidiaje? Huyu akaja akasema kwamba Kairati, wewe ndio una uchungu sana na huyo mtoto kuliko wazazi wake. Wazazi wake ndo wanajua ukweli wa mambo yote hayo. Hebu acheni ujuaji na kubwatuka kwenye peji za watu. Anasema kwamba waache wafanye mambo ya msingi. Wafuatilie watoto wa Hamisa Mobetto, analala sehemu nzuri, anasoma shule nzuri. Kama ananyanyasika basi mama yake angefuata kitu, kwamba basi mama yake angefanya kitu. Wenye mtoto hata kwamba mwenye mtoto hata ajali. Wewe vipi bwana? Kazi kumpigania hapa mtu ambaye mtoto yuko vizuri. Okay, so hapa anasema kama Hamisa angelikuwa mtoto wake anateseka, basi Hamisa angefanya chochote kitu. Lakini sasa hivi hata ajali, manake mtoto yuko vizuri.